Kadri muda unavyosonga kuelekea uzinduzi wa mpango mpya wa afya nchini utakaochukua nafasi ya hazina ya NHIF tarehe 1 mwezi Oktoba mwaka huu, serikali iko katika matayarisho ya lala salama kwa ajili ya uzinduzi huo. Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki sasa akidokeza kuwa serikali ya kitaifa inapania kuwatumia maafisa wa utawala katika zoezi la kuwahamasisha na kuwasajili Wakenya katika mpango huo.
This exercise will be done, of course, through the leadership and coordination of NGAO officials, but with the cooperation and involvement of the 110,000 community health promoters who have been deployed by this same national government in partnership with county governments across the country, so that the exercise is seamless and is easier. And between the 106,000 elders and the 106,000 or 110,000 CHPs, I think this is a team that will deliver this thing in record time.
Katika mkutano wa pamoja kati ya wizara za usalama wa ndani na afya, Kindiki amesema kuwa afya bora kwa Wakenya wote ni kati ya nguzo tano za serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi mpango huo sharti utekelezwe kikamilifu na kuwapa Wakenya afueni ya kupata matibabu kwa gharama ya chini.
I am persuaded that going by the very, very thorough background work that has been done by His Excellency the President, his economic team of advisors, the Ministry of Health, for the past 2 years, I am persuaded beyond doubt that this time round, the country has got this matter right.
The four pillars, one of them was the sustainable health financing mechanism, so that the Ministry of Health has a self-sufficient and autonomy in terms of finances, so that we can always have money and we are not depending on the exchequer.
It is very important that we take this action now, and we put everybody in one pool, one insured system, one provision system, because that burden, when that burden happens and that person needs to go to India and they need 5 million shillings, all of us have to, all have to put that money. And that money is we are taking out of other economic activity. The disease burden and the financial cost of that disease burden might actually overwhelm us.
Na huku serikali ikilenga kuwasajili Wakenya milioni 12 kufikia mwishoni mwa mwezi huu, Wizara ya Afya inakiri kuwa Wakenya wengi hawana ufahamu kuhusu mpango huo wa afya, kwani ni Wakenya milioni 1.6 pekee wamejisajili hadi kufikia sasa.
At this point, the priority again is to get all households registered and make contributions in readiness for 1st of October. Our target, as has been said, 60% of households, which means 12 million households. And so when you look at households, we expand to around 36 million Kenyans.
Kulingana na Waziri wa Afya Daktari Deborah Barasa, japo kila kitu ki shwari kwa ajili ya mpango huo, serikali haiko tayari kuanza utekelezaji kabla ya Wakenya kutoka maeneo ya mashinani hawajahamasishwa vya kutosha kuhusu mpango huo mpya wa afya. Victor Kayanda, Undugu TV.